Kwake upendo wa kweli wapatikana kwake Yesu. Amani ya kweli yapatikana kwake, furaha ya kweli yapatikana kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya wanakwaya. Amen. Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninaomba nilete matangazo, na imani kila mmoja ana vipeperushi au na kipeperushi ya matangazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati huu tunahitaji tuanze na wale watu ambao wamejiandaa kumshukuru Mungu. Naomba niwaalike moja kwa moja. Biblia inasema yeye anayenitukuza, anasema kwenye maombi yoyote katika Biblia, sehemu kubwa ya maombi imebeba shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila mahali utakapokuta maombi, lakini utakuta shukurani. Kwa mfano ukisoma Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukurani. Kwa tunapokuwa na shukurani pia ni sehemu ya maombi na inampendeza Mungu kwamba umetambua kwamba kuna kitu amefanya. Hakuna ambaye ameweza kufika pale alipo kwa mkono wake mwenyewe au kwa uwezo wake mwenyewe, isipokuwa ni Mungu alimpa kufika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba mliojiandaa kumshukuru Mungu, karibuni. Karibuni. Wapigie makofi. Naweza ukawapa maiki nao watushirikishe.
Amen.
Ndio Mr. na Mrs.
Amen.
Wakati mwingine tunaomba matukio kama haya yatokee, maana sio mara kwa mara wanasimama. Kwa saa nyingine ukiona kijana hapa utafikiri ni bachelor, kumbe ni haleluya. Naomba uwape maiki. Karibuni na tuambie kile Mungu ametenda, sababu ya ninyi kuwepo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi kwa mimi na mke wangu tunamshukuru Mungu kwa miaka ambayo basi Mungu ametujalia tangu tulipofunga ndoa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2008 na leo tunafikisha miaka 10 ambapo ilikuwa juzi siku ya tarehe 9 tukaona basi ni vyema kuja kutoa shukrani siku hii ya leo. Kwa kweli niseme tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni mengi. Unajua sio kila mtu ameweza kuingia kwenye ndoa na kudumu.
Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mungu, na si kwa ujanja au kwa uwezo wetu mpaka kuwa hapa wakati huu. Wakati mwingine vikwazo vinakuja, lakini mkiwa kama watu ambao mko katika ndoa, mnatakiwa mvishinde, na wa kuvishinda sio jirani wala sio rafiki, ni nyewe wawili. Nasema hivyo kwa sababu kuna wakati yanakuja ya kuja, kuna ya kusikia. Sasa ukiyachukua mwenyewe bila kujadili na mwenzako, basi mtajikuta mmeharibu. Kama mlivyokutana mara ya kwanza wawili, kaeni mjadili na muweze kulimaliza, lakini wakati huo mkimshirikisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu, ametujalia katika miaka 10 ya ndoa tuna watoto wawili, Alegi na Alvini. Lakini pia Mungu ametujalia katika miaka hii ya 10 ya ndoa tumeweza kusimamia ndoa 4 mpaka sasa. Nisiwe msemaji sana, nimkaribishe na mama naye aweze pia kuwasalimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawapenda. Mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi. Namshukuru Mungu kwanza kwa kufikisha miaka 10 ya ndoa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kazi, na nilimwekea nadhiri kwamba akinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitautoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi kwa watoto wangu, kwa elimu yao, vile vile kwa ajili ya babangu mkwe. Kama mnavyojua ameugua sana, lakini namshukuru Mungu sasa hivi anaweza hata kusimama, anaweza kufanya mambo mengine. Kiukweli namshukuru sana Mungu. Pia nawashukuru wana Yerusalemu kwa sapoti yenu siku ya tarehe 1. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siongei mengi kwa sababu nilijua na mama na ya kusema. Tunashukuru sana, tunasema asante na tunashukuru kwa mshikamano wenu na tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi umeshajua ni nini hasa sababu ya kusimama hapa, ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu anapotenda tuna kila sababu ya kumshukuru. Kila mmoja kuna jambo Mungu ametenda kwako, hata uhai ulionao Mungu amekupa. Amen. Basi kwa pamoja, hebu tusimame tumshukuru Mungu pamoja kabla ya kutoa. Tumshukuru tu Mungu kwamba Mungu amekuwa mwema. Kiungo kimoja kikiinuliwa, mingine huinuliwa nacho. Tumshukuru Mungu kwamba ametenda huku, ametenda kwetu kwa ujumla. Hebu tuende mbele za Mungu. Baba, pokea sifa. Jehova unastahili. Rabuyando rikokosa yamando katandori ababobo saikabayando karabayandori kekeria mandori ababo karamandori kokosa yamandori ababo karamandori kokosa karababo bosi kuriko koriandama saya babo. Baba, tuna kila sababu ya kuinua kutukuza. Sante kwa sababu ya uaminifu wako, sante kwa yale ambayo umetenda. E Bwana, tunakuinulia sifa, tunakuinulia utukufu, tunaliboreani ribokori ya babo yanda rabosa rikakokorianda masakara babo bobosi ramandoria kukosa mandoria bo rakacha masakara babo borianda robo yandara mandoria babo karamandoria babo bobosika Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili. Raba yandoriko boyanda masakarabo. Pokea sifa El Shaddai, pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa Baba wa uweza, pokea sifa Mungu uliyejaa neema. Tunabashandarabo. Sante kwa uaminifu wako na nguvu zako, jina lako libarikiwe na litukuzwe milele. Sante kwa ajili ya watoto wako ambao umekuwa mwema kwao katika maisha haya, e Bwana, katika jina la Yesu. Katika safari nyingine pia tunawachia mkono wako Baba, naleta pia hata ndoa zilizoko mahali hapa, amani yako, uwezo wako ukapate kutawala katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sifa ya heshima zikurejea, maana umestahili peke yako. Amen. Basi tutaungana nao kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini naomba pia kile chombo kingine cha sadaka ili tutoe pia na sadaka nyingine. Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako milele na milele. Amina. Nasema asante Baba. Acha niombe. Baba, naleta matoleo haya yote mikononi mwako. Kuna walioandaa mafungu ya kumi, dhabihu, Baba, sadaka za ujenzi. Naomba mkono wako ulionyooshwa Bwana ukanyooshe kwa watoto wako wanapokutolea. Ebu Mungu ukapokea dhabihu hizi, zikaje kwenye udongo mzuri, zikazae sana, kwa sababu ya pale ambapo, kwa sababu Mungu unaangalia yale yaliyosalia, basi ukaangalia mahali sadaka hiyo imetoka, mahali Bwana wametoa fungu la kumi na dhabihu ya ujenzi, ukabariki e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitaomba ili kurahisisha, naomba wale walioko kule nyuma, tutakuja na tutapitia huku. Tunajua tuna ujenzi wetu, tutakaa hapo baada ya muda, lakini tutakuja. Ukija utarudia kwa huko nje, utarudia kwa nafasi yako. Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele.
Milele, milele, milele na milele, milele na milele. Baba, uinuliwe, utukuzwe, libarikiwe jina lako katika jina la Yesu. Yamkini ulitoa na una misukosuko kwenye. Haleluya, haleluya. Basi tunamshukuru Mungu, na niseme nina ujumbe mfupi lakini wa baraka kwako. Amen, amen, haleluya. Mliobatizwa naamini mpo. Mliobatizwa Jumapili, naomba msimame waone kama mpo hapa wengine waliobatizwa Jumapili. Hebu tuwape pongezi. Hiyo pongezi, hatujatoa pongezi ya kutosha. Tuwakaribishe jamani, hao wamekuwa wana wapendwa. Haleluya. Hebu uliye karibu naye basi mkumbatie, mkaribishe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie karibu sana, hongera sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba mketi. Naomba wote waliobatizwa hapa kanisani mwandike majina, tunataka kuandaa vyeti. Lakini kwa wengine ambao vyeti vyao vilishakuwa tayari, pengine vikao ofisini watavipata, ila wale ambao bado tafanya hivyo. Na kama ukuweza kubatizwa bado tutabatiza hivi karibuni, kwa usijali na nafasi yako ipo. Amen. Haleluya. Leo nilisikia Mungu akiniambia, kwa sababu tumekuwa na somo la agano la ukamilifu, na tukapita pia kwenye maeneo mengi kwenye hilo somo. Sehemu mojawapo tuliangalia ukamilifu kama ukamilifu wenyewe. Sehemu ya pili tuliangalia ukamilifu ambao unahusu tohara. Tulikuwa kwa Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anapomwambia Abrahamu, enenda mbele zangu uwe mkamilifu. Lakini tukaona tohara kama tohara, kwamba tohara ni nini, na tukaenda pia mbele kidogo tukaangalia juu ya neno hili, haleluya, ambalo tuliangalia pia Jumapili, tuliangalia juu ya pete ya agano. Wengi walikuwa wakishangaa, lakini nikakuonyesha maandiko kwa nini mwana mpotevu alivikwa pete aliporudi nyumbani, kwa nini kila mahali baraka ya Mungu inapotajwa pete imetajwa. Kwa mfano tuliona kwenye Ezekiel 16 anasema wakati ameurudia Yerusalemu akamvika pete pia. Tukaangalia ile pete kama sehemu ya ishara ya upendo, na tuliangalia kwa mapana yake na marefu. Kwa hiyo ukihitaji kufuatilia, shida ya watu wengi hawataki, hata kama kuwepo au hata ulikuwepo, hataki kufuatilia kujua. Ukielewa zaidi kile unachojifunza, unajiongezea ufahamu, unakuwa kufikia kwenye lengo la Mungu. Amen. Kwa hiyo kama ukikosa ibada moja kwa mfano, lazima ufuatilie lile somo, uliza DVD iko wapi, ili kwamba na wewe upate kile ambacho wenzako walipita, usibaki nyuma. Usio ukafikiri unaweza ukalingana na mtu ambaye alisikia wewe hujasikia. Ukitaka kujua kwamba hamlingani, nenda kwa mwanafunzi anayesoma, alafu yeye asiende shule, alafu ufikiri kile walichojifunza jana atakipata. Lakini mwanafunzi mzuri anaenda kwa mwanafunzi mwenzake, anamwambia naomba daftari niandike ya jana, maana sikuwepo. Amen, haleluya.
Nakupa haya tu, usiende kwa kurudi nyuma, nenda kwa kusonga mbele. Tuko pamoja? Na usikubali kukosa ibada bila sababu, kwa sababu Mungu ametukusudia tukue. Sasa ukirudirudi nyuma unajichelewesha. Ukiendelea kuhudhuria na kufuatilia unaongezeka. Nashukuru nilikuwa natuma masomo kwa njia ya mtandao YouTube na wapi. Nimeona watu wa mtandao wanatufuatilia hatua kwa hatua. Na mtu anakuambia nimefuatilia hapa, nimekuja hapa. Yaani kuna mtu yuko mahali na yeye yuko kwenye ibada anatufuatilia kwa sababu na yeye anaenda. Mmoja aliniambia mimi nataka niende na flow ya kanisani. Hayuko hapa Arusha, yuko Dar es Salaam, lakini anatufuatilia. Kuna mwingine yuko kule Loa Marekani, yeye haendi kanisani, hata Italy haendi kanisani, lakini anataka afuatilie huko. Haleluya, haleluya. Sasa mtu kama huyo anaweza kukutana na Mungu, wewe uliyeko hapa ukakosa, usikose hiyo nafasi. Kwa hiyo baada ya kupita kwenye hilo somo leo, nilisikia Mungu akisema na mimi tuongee juu ya kitu kinachoitwa unyenyekevu. Unyenyekevu ndio tutakachokiangalia, neno unyenyekevu. Neno unyenyekevu ndicho ambacho Mungu ametupatia kuangalia. Biblia imesema pia neno unyenyekevu limetajwa maeneo mengi, na limetajwa likionyesha pia watu kufanikiwa na kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema unyenyekevu maana yake ni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake nini? Na kabla ya kuona maana yake, tuangalie kidogo kwa haraka maneno ya unyenyekevu, angalau uanze kuona hii nguvu ya unyenyekevu au umuhimu wa unyenyekevu. Ukija kwenye kitabu kile cha Methali, tuangalie hapo, alafu nitakwambia unyenyekevu ni nini. Kitabu cha Methali ile sura ya 3 mstari wa 34. Nilikuwa na masomo mawili, nafikiri lingine litakuwa Jumapili inayokuja. Akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: na kaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Sema kunyenyekea. Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mnyenyekevu anatajwa hapa na anaelekea pia hata anaweza kufufuliwa. Ukisoma Isaya 61 mstari wa kwanza, Isaya 61 mstari wa kwanza anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Sio kila mtu, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Mnyenyekevu anatajwa hapo. Huyu mnyenyekevu, Mungu anazo habari njema kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Mwenye moyo wa unyenyekevu ziko habari njema kwa ajili yako. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Nimeona nikutangulizia haya Nikiwa naongea kule mbele, unajua sasa napita wapi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Neno unyenyekevu linahimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Kwa hiyo anatafuta neno watu wanyenyekee. Okay. Waraka wa Yakobo, nakupa tu hayo, nakupa hayo uyapitie, uone tunafeli wapi, tunashindwa wapi, kwa nini tunakwama, kwa nini badala ya kupanda kwenda juu tunashushwa chini. Lazima ujue. Yakobo 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Petro wa kwanza, haleluya, haleluya, 5:5. Petro wa kwanza 5:5. Wewe ona mnyenyekevu anapata neema. Wewe ona Mungu humuinua mnyenyekevu. Mungu anakaa na mnyenyekevu. Kila mahali unyenyekevu unatajwa. Tunahitaji kuponywa, tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kuinuliwa, lakini siri iko kwenye unyenyekevu. Petro wa kwanza 5:5 nayo inasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenye wanyenyekevu neema. Kuna watu wanahitaji neema ya Mungu, na neema hii lazima unyenyekevu. Okay, yako mengi ya unyenyekevu, ila nimekutangulizia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno unyenyekevu lina tafsiri nyingi, acha nianze kuzitaja. Tafsiri ya kwanza ya neno unyenyekevu, neno unyenyekevu ni kushuka mbele za Mungu. Kushuka maana yake moyo wako hauinuki, moyo wako unashuka mbele za Mungu. Maana yake nini? Kuna watu ambao au niseme unyenyekevu au kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Unyenyekevu ni kushuka, kiburi ni kuinuka. Amen. Amen. Sasa angalia mtu ambaye si mnyenyekevu. Nisikilize, kuna watu wanaringia. Biblia inasema hivi, usijivunie elimu. Kuna watu wanajivunia elimu. Maana yake nini? Anajiona mimi nimesoma. Kusoma sio kubaya, soma sana, na Mungu anapenda pia wasome, lakini tunapofika kwa Mungu usimdharau ambaye hajasoma. Hello? Kwa sababu naye ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu amekupa neema ya kusoma, nyenyekea kwake.
Kuna mwingine anajivunia sura, akijiangalia anajiona yeye ndio amewapita wote. Sura tu. Unaweza ukaringia nini? Afu ukitembea unawaambia watu mnaongea na mimi, wewe sio mtu wa kuongea na mimi, eh? Hii shepu sio ya kuongea na wewe. Una shepu ipi wewe? Hebu geukia mwenzako muulize una shepu ipi? Mbona kaburi alichagui? Basi wewe mwenye shepu usife. Ukifa usiende kaburini udongoni. Mavumbi tu unaringia. Tena umefanywa kwa udongo, huna chochote wala si lolote. Unaringa nini? Eti unajiinua. Nani akae na wewe? Unamsemesha nani? Unajua hii type. Type gani? Wewe si mavumbi? Sisi tunakujua. Haleluya. Haleluya. Najua kwa wengine hutafurahi, lakini siko hapa kukufurahisha. Niko hapa kusema lile la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiringe kwa sababu yoyote ile. Wewe umeumbwa una hipsi, mwenzako hana hipsi, naye ni wa Mungu hivyo hivyo. Sawa sawa. Wewe umeumbwa una mguu wa soda, mwenzako ana wa kwake kama ufito. Bwana amemuumba hivyo hivyo na akaona ni mwema. Mheshimu. Eti wewe sijui miguu imekaaje? Sasa tunaongea habari ya unyenyekevu. Okay, tuendelee kidogo. Haleluya. Haleluya. Okay, tunaposema unyenyekevu ni kuheshimiana. Tafsiri nyingine ya unyenyekevu, hebu nitoe hizi tafsiri tu, nitakusaidia. Ni kuheshimiana. Biblia inasema amdharauye mwenzake afanye dhambi. Wewe unayemdharau, kuna mtu akikuangalia na kushusha na kupandisha, dharau, dharau mbaya, mbaya sana, mbaya mno. Wala usijaribu kudharau. Lazima tuheshimiane. Ndio maana Mungu anawapinga wenye dharau. Kwa kama unadharau, wewe ni adui wa Mungu. Na unadharau kwa sababu huna unyenyekevu ndani yako. Nasema la mchungaji ataniambia nini? Kijana, mimi ni kijana ndio, lakini kwa nafasi yangu napaswa unyenyekevu. Haleluya. Haleluya. Kwa nafasi, ngoja nikwambie, wale walioko jeshini, jeshini wanakuambia mtoto wako akiwa ndio mkubwa atakupigisha kwata mzee, utarukaruka, hakuangalii ni baba wala mama. Akisema nyuma geuka, unageuka. Kichura, unaruka kichura. Yuko kikazi. Na huwezi kumwambia mwanangu mbona ulifanya? Na wengi wanaongoza unakuta ni watoto wadogo tu, lakini mazee makubwa yana utafikiri anadharau. Nafasi aliyopewa. Laiti tungalikuwa kama wao. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa shida ni kwamba tuna dharau. Unaweza ukaenda kwenye idara, kwa mfano labda idara ya vijana, idara ya kwaya, idara ya nini. Kuna watu wanasema huyo unajua bwana, sikiliza, Wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mgeukie mwenzako muulize, unaniheshimu au unanionaonaje? Tuko pamoja? Unyenyekevu unapokosekana unaharibu kazini, utaharibika. Ukikaa na wenzako hamtaelewana. Kila ambacho unachokifanya au mahali popote ulipo, bila unyenyekevu huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine au tafsiri nyingine ya unyenyekevu, acha tu ni useme unyenyekevu, alafu nikupe hasara au madhara ya kutokuwa mnyenyekevu kwa na kiburi. Lakini twende hapo nyingine, unyenyekevu ni kupondeka mbele za Bwana. Mungu anapenda mioyo iliyopondeka. Ndio maana nasema amenituma kuwatangazia habari njema wale waliopondeka. Kumbe kuna mtu amepondeka, moyo wake umepondeka, moyo wake hauinuki, moyo wake haujioni. Sina sababu mimi kuwa mchungaji nianze kuwa Mungu mdogo huku duniani. Hapana, naweza tu kujishusha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kujishusha, na sio kwamba napenda actually, lakini nimelazimika. Penda nisipende, lazima nijishushe, kwa sababu bila kujishusha Mungu hataendelea kuniinua. Tuko pamoja? Hakuna sababu ya kujivuna, hakuna sababu ya kuwa na kiburi, kupandisha mabega. Waliopondeka moyo, maana yake mioyo yao imepondeka. Saa ingine hata kama ungekuja ukaingia kwenye somo au ukajifunza, huwezi kuwa mjuaji. Unapokea lile neno la Mungu kwa unyenyekevu, unalifanyia kazi kwa unyenyekevu. Uende kama mtu anayejua sana, kwa sababu unapoenda kama anayejua, Mungu hatakupa tena. Mimi huwa nikikaa mbele za Mungu naenda kama sijui. Usione nafundisha mambo mengi, lakini nikirudi kwa Mungu naenda kama sijui, kwa sababu nataka nipate. Afu Mungu anatoa kitu cha tofauti, kwa sababu sijakwamia hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana, anaokoa Yesu. Ni unyenyekevu. Jana nilikuwa mahali fulani, nilikuwa na safari fulani, na wakati navuka Mianzini nilikuwa nafuatana na mtu kwao, nikavuka, taa imezima. Nilifanya nini na nini. Sasa nikaona ili huyu mwanamke, yani nikaona amechukia. Sasa nilipoona amechukia na nini, mimi na mimi nikatafuta maeneo ya kumpandishia, yani naye akapanda juu, si nini, anakoroga ili mwanamke ateremke. Umemjeruhi. Ungejua msamaha unapooza, alafu wewe unasema wewe ndio unamaka, kana kwamba umekosewa wewe, kumbe wewe ndio umekosea. Hiyo roho itakukwamisha sana, sio tu kwenye hiyo ndoa, lakini kuna maeneo mengi sana ya mafanikio hutasogea. Moyo uliopondeka, uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Lo, haleluya, haleluya, haleluya.
Wanaume wangapi mnaomba wake zenu msamaha? Mikono imekuwa mizito. Wanawake wangapi mnaomba waume zenu msamaha kikosea? Moja, mbili, wanahesabika tu wachache. Kutokuomba kwako msamaha inaonyesha una kiburi kimekujaa mpaka kwenye nywele. Hata kama imezeki wewe meza tu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini uombi? Unajua umekosea, kwa nini uombi? Sitasahau siku moja ofisini kwangu wakaja wapendwa, yule mwanaume mke wake ndio aliwahi kanisani, afu mwanaume akaja baadaye. Mke wake alikuja ofisini, tumetoka ibada, kumbuka tukasoma hapa nje, akaniambia naomba unisaidie kuomba, mume wangu hataki nisali huku. Mimi nilipoolewa nilikuwa nasali Betheli, sasa nilipoolewa naye ni Mluteri, sasa natakaga niende kule, naomba unisaidie kumwombea ili aweze kuja na yeye huku. Kaambia hiyo haina shida, tutaomba, Mungu ni mwema. Tukaomba, nikafika na nyumbani, tukaongea na yule bwana, mwisho akakubali kuja kanisani. Akaja akaingia mpaka kwenye ubatizo, kadumu kuwa mshiriki. Sasa kilichonisumbua cha ajabu sana ni kuja kuona siku moja yule bwana akija akiniambia, huyu mke wangu mchungaji ndiye amekuwa sababu ya mimi kuja hapa. Na mimi najua moyoni kwamba tuliomba. Haleluya. Tuliomba ndio akaja. Akasema mke wangu sasa hivi amekuwa akiniambia kwamba mimi ni heri nikuone ukinywa pombe kuliko, na mke amegoma na yeye kuja kanisa. Hata ungeenda kusali Lutheran mimi ningeona sawa. Yaani ni kama tena huyu mtu anayemvunja moyo. Nikamuita, kawaita, kaambia kwa nini unafanya hivyo? Akapandisha kiburi. Oh, si nini nini. Kaambia unajua hapo? Sema hapana hapa. Ushindani. Kaambia nenda. Nimeshajua wewe ndio unayebomoa hii nyumba. Ulikuja kwangu tukaomba. Mungu amembadilisha mume wako, mnasali pamoja. Leo umeinuka na mpaka mimi ulivyoniinukia hivi. Na mpaka asema unaona mchungaji anapokujibu, hebu jiulize mimi huko ndani ikoje. Nataka nikwambie, unaweza ukashangaa mtu mwingine akaongea ukafikiri sio yeye. Yaani ukamwangalia mara mbili mbili. Mimi kuna watu wengine tunaweza kujibu na muangalie hivi ni wewe. Akatoka, nikamwambia mazungumzo mwisho, nenda huko. Umekataa kunisikiliza, nenda akakutane na Mungu huko. Mungu atasema na wewe. Kaondoka. Sijajua ilikuwaje. Kesho yake anarudi, naomba unisamehe mchungaji. Ilikuwa ni hasira. Hasira tunaharibu wenyewe. Hata kule kazini, wakati mtu unajibiza jibiza bosi wako, unategemea hiyo kazi idumu. Hello. Haleluya. Haleluya. Zipo tafsiri nyingi sana za neno unyenyekevu, lakini jifunze pia kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu manake uwe na moyo uliopondeka, moyo ulioshuka, moyo usioinuka. Ndio maana Mungu anasema Daudi wa kuupendeza moyo wangu, kwa sababu Daudi ana moyo uliopondeka, hana kiburi, akigundua kosa anatubu. Kuna watu wengi sana ambao hawakiriki makosa.
Na ana makosa, anataka kujidai kwamba ana haki. Unajua kwa nini watu wametulia? Kwa sababu hakuna aliyedungwa sindano akasema amen doctor, amen amen. Sijaona. Lakini tusemane, tuambizane ukweli tupone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno msamaha limekuwa adimu sana. Neno msamaha. Mungu anataka msamaha. Sikia, andika. Andika. Tafsiri ziko nyingi, lakini naomba nisiende huko sana, nimalize. Unyenyekevu ni tabia ya Yesu wetu. Unyenyekevu ni tabia ya Yesu wetu. Yaani wewe ukisema una Yesu ndani yako, lazima ujifunze kunyenyekea. Kwa nini? Kwa sababu kunyenyekea au unyenyekevu ni tabia ya Yesu. Wewe una Yesu, basi nyenyekea. Huna Yesu, usinyenyekee. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwenye kitabu labda wa Filipi 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Unaona Mtume Paulo kwa Filipi. Wa Filipi sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wowote, kaa naye, omba naye, msikilize, utamponya. Na hiyo roho naikemea isiwepo hapa kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Na anakutenga kama watu wengine kwa kweli. Kabla Mungu hajakushughulikia, nitakushughulikia pia. Unakuja kwa eti unajua alivaa nguo yenyewe amesakura mtumba. So ukamnunulia special. Kwani ulimpelekea akakukatalia? Unaangalia watu ili nini? Eti angalia, si tunavaa tunatokelezea. Kuna siku Bwana atapiga huo uzuri. Usicheze na Mungu. Niangalie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akikupa kuwa vizuri basi mshukuru tu. Sawa sawa. Lakini pia Mungu akikupa kuwa vizuri, mkumbuke asiye kitu. Msaidie. Si ndio? Maisha kuna kupanda na kushuka. Leo naweza kuwa juu, kesho nikawa chini. Sio kitu cha kushangaa. Wakati nafunga ndoa yangu, kuna mchungaji mmoja nilimuomba, nilikuwa kwa mapito, nikamwambia naomba nifungie kwenye kanisa lako. So kanisa tulikuwa nalo ni ndogo. Akasema mimi siwezi kukufungia. Wewe hauko kwanza kwenye dini yetu. Siwezi kukufungia. Akaniongelesha maneno aliweza kuniongelesha. Lakini leo tunapoongea, leo kanisa hayupo. Hayupo. Na baada ya kuondoka hapo, amekuja, tulikaa naye hapa, ananiomba ushauri. Hakujua huyu mtu anayemdharau ni wa namna gani. Hujajua thamani ya huyo mtu uliye naye hapo. Usimuone leo, hujui kesho yake. Sawa sawa. Unaweza kuona mtu ana struggle leo, ana struggle, ukaona kama Mungu amemsahau. Mungu hajamwacha hata kidogo. Mungu yuko pamoja naye. Haleluya. Utafika wakati na siku ya wakati, nasema malipo yako hapa. Kuna wakati ambao Mungu ataruhusu tu uende kwake kuomba msaada. Ataruhusu. Hello. Haleluya. Haleluya. Usichekelee. Biblia inasema kwenye Mika 7:7, usifurahi juu yangu ya adui yangu. Niangukapo nitainuka tena.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Una wakati wa mapito wanaongeaga sana, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, acha waseme. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, acha wasemezane juu ya mabaya yako, lakini siku moja wataongea juu ya mema yako. Na hiyo siku inakuja kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa watu wenye asili ya kiburi ndio wanajua kushushashusha watu, kusemasema watu. Mimi natamka leo kwa jina la Yesu na nalaani hiyo roho ya kiburi iliyoko ndani ya watu fulani ishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Umeelewa nilichosema? Inakukosesha mengi hujui. Ngoja niongee faida ya unyenyekevu nimalizie na hasara za kiburi. Faida za unyenyekevu. Jambo la kwanza, mnyenyekevu anapata majibu ya maombi. Kwa hiyo kama kuna wakati mwingine unaomba upati, jikague pia kwenye eneo la unyenyekevu, uko sawa? Simaanishi kwamba kila ambaye hajajibiwa maombi ana kiburi. Na watu wengine ni wanyenyekevu tu, ni wakati wao na wanasubiri. Lakini majibu ya maombi yako ukinyenyekea. Ukisoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 9 utaona watu wawili wakienda hekaluni. Luka 18 mstari wa 9. Nataka kuonyesha majibu ya maombi yanayosababishwa na unyenyekevu. Biblia inasema waliopanda hekaluni, mmoja Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Wote wameenda kuomba, wameenda kusali. Alafu sikia Farisayo anasimama anasema, Bwana, angalia, mimi si kama huyu mtoza ushuru, nafunga mara mbili kwa juma, nafaka. Yaani ukishaona namna hiyo, na huwa mara nyingine anamwambia, wewe kwa nini usimuoe fulani? Yaani ungejua alipo. Na kwa nini? Huwa mara nyingi pia watu wanaenda kuchunguza kwa wanawake. Naomba kujua tabia za huyu dada. Sasa kuna aina fulani unayoishi, huwezi, hiyo tabia haijifichani pale kwa majirani, haijifichi, itaonekana tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimesema faida nyingine nini? Unapata, umeshasoma ya maandiko, lakini jambo jingine, faida nyingine, unaponywa. Leo hebu tufanye maombi ya kama moyo wako utakondeka, utamuona Mungu leo. Tukiomba leo kuna kitu Mungu atafanya. Lakini sio mtu aliyeinuka inuka. Kuna uponyaji wako, kuna uponyaji wa familia. Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitaponya. Yaani hakusema watu wa dunia, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Yaani huyo Mungu, watu walioitwa wakinyenyekea. Maana yake kama hawajanyenyekea sitaponya nchi yao, sitawaponya. Kama hawajanyenyekea sitawabariki. Nyakati wa Pili 7:14. Sasa kwa nini hatunyenyekee? Na unajua kiburi kabisa ni cha shetani. Lo, haleluya, haleluya, haleluya. Lakini tunaangalia pia faida nyingine, sitasema zote actually kwa sababu ya muda. Faida nyingine, Mungu anakuinua. Ukinyenyekea unainuliwa. Yaani wewe shuka mpaka chini sana, alafu ndipo uinuliwe kwenda juu sana.
Mungu anataka akuinue, lakini lazima unyenyekee sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwenda kwenye hasara zitokanazo na kiburi. Hasara zitokanazo na kiburi. Namba moja, hasara zitokanazo na kiburi. Namba moja, unapata aibu kwenye maisha yako. So ukitaka kuaibika vizuri, wewe jiinue. Utaaibika. Utaaibika. Utapata aibu. Sio unajiinua. Kaangalia watu waliojiinua walifika wapi, badala ya kunyenyekea. Yaani kama Mungu akikupa akubariki sana, uwe kama mtu ambaye hajabarikiwa. Sio kama naeleweka. Tuko pamoja. Nilienda mahali wiki hii na mchungaji akanichambua chambua sana, kwa na Samuel, chambua chambua mpaka mwisho, maswali ya kejeli kejeli, yale nilionaona. Akaniambia, kanisa lako liko wapi? Kaambia niko mahali fulani. Kajua huyu mtu kuna kakiburi hapa. Ili kukomesha kiburi, nikamwambia ukitaka kujua kanisa walioko, ngoja niangalie kama nina picha hapa uliona. Kanisani kwake ana watu 30. Afu akaona huyu bwana iko simple tu. Usimshushe mtu usiyemjua. Wengine tumejishusha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia angalia hapa. Hapa nikamwambia hii ni ibada moja na ibada mbili. Hii ni ibada. Hawa hivi mchungaji, yule mwenzake akasema hivi mchungaji huko si una mpango wa kuondoka hivi karibuni nije nikae kae hapo. Sasa walipoona yale akaangalia, nikamwambia na ukiangalia YouTube, nikamwambia fungua mchungaji Shirima pale YouTube. Akafungua akaona. Story ikabadilika. Story ikabadilika. Oh, mchungaji tunakuomba tena na kesho na naelewa nachosema. Kiburi kitakushusha mtu wa Mungu. Tuko pamoja? Mungu akupe kunyenyekea hata kama unainuliwa, nyenyekea tu. Amen. Shuka sana chini. Sema Bwana, mimi sikustahili haya. Usione kama unayestahili. Nyenyekea. Anza kuongea. Sasa jana nikapata ujumbe kwa mchungaji mwingine alienda akasema, anamwambia nataka tu nije nione ile mchungaji, nione na mke wake, nione watoto, nione kanisa, yani anataka aje. Kuna kitu yule mama mchungaji sasa akasema, nyie mnaona mtu amekaa mnamuona mjinga. Ndio maana nimekuambia huwezi kujua mwenzako kesho ni nani. Waliomdharau Daudi hawakujua yeye ni mfalme. Waliomdharau Yusufu hawakujua, wasingemsukumia wale ndugu. Hawakujua kwamba siku moja watapiga magoti. Na Mungu ni master. Huyo unayemdharau kuna siku atakusaidia, utampigia magoti tu. Ndivyo alivyo. Nakwambia kweli, acha wakudharau. Acha tu wakudharau. Iko siku. Nakwambia, nakumbuka na ndugu ambao waliwahi kudharau ndugu kabisa. Lakini leo mimi ndio, yani watapiga magoti kwangu, wanazungumza, wanaomba kwangu. Kwa nini? Usimdharau usiyemjua. Tena ukimdharau, mwambie mwenzako, ukinidharau unamlazimisha Mungu anibariki mapema. Haleluya. Acha kudharau ili ubarikiwe mapema. No. Jambo la pili, Kiburi kinaleta mashindano. Kumbe sababu ya mashindano mengi ni kiburi. Kiburi, mashindano. Kwa nini mnashindana kwenye ndoa? Kwa nini mnashindana kazini? Kwa nini unashindana na majirani? Inaonyesha una kiburi. Kiburi kitaleta mashindano. Mithali 13:10. Upate wapi? Mithali 13:10.
Mithali 13:10 tasoma katika jina la Bwana. Nayo inasema hivi, nayo inasema kila alidharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu.
Mithali 13:10.
Mithali 13:10. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Amen.
Kiburi. Wangapi wanapenda kugombana gombana, kushindana shindana? Nilijua tu utainua mkono. Mwanamke, uponyaji wa ndoa yako usishindane shindane. Mwanaume, uponyaji wa ndoa yako usishindane shindane na mke wako. Mtu mmoja alisema hivi, mwalimu mmoja wa ndoa akasema, ukiona ndoa imedumu, ujue kuna mtu amejishusha kati yao wanandoa, ila kama watainuka wote, lazima aibu itokee. Natembea njiani na hivyo, kuna mtu amejishusha ndio akaleta uponyaji. Kiburi huleta mashindano. Amen. Lakini namba tatu, kiburi ni chukizo. Ni chukizo kwa Mungu, unamfanya Mungu akuchukie. Kama kuna wanaopendwa, basi wanaochukiwa ni wenye kiburi. Mithali 16:2. 16:2. Kama una kazi hiyo, soma Mithali 16:2. Ni chukizo.
Amen. Methali 16:2 nitasoma katika jina la Bwana. Nayo inasema hivi, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Mithali 16:5.
Nitasoma katika jina la Bwana. 16:5 nayo inasema hivi, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Umeona? Hicho moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, na kwa sababu ni chukizo hata kosa adhabu. Ingine, kiburi kinaleta uangamivu. Taka kuangamia, leta kiburi. Taka kuangamia, leta kiburi. Tasoma tena Mithali 16:18. Watu wanaangamia. Sasa kama anasema watu wanaangamizwa kukosa maarifa, kumbe huyu mtu anaangamizwa sababu pia ana kiburi. Sababu mnyenyekevu anayepokea maarifa.
Nitasoma katika jina la Bwana 16:18 Methali. Nayo inasema hivi, kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Umeona, kiburi hutangulia uangamivu. Kwa huwa kiburi kinaanza, alafu kuangamia kunakuja. Sawa sawa, tuko pamoja? Kiburi huwa kinaanza, alafu mengine yanafuata, uangamivu unakuja. Haleluya, haleluya. Pointi ya mwisho, kiburi kinamshusha mwenye nacho, kinamshusha. Ni muhimu sana uanze kuangalia hivi, kwa nini mimi sipandi ninashuka? Kwa nini nashuka kiroho? Kwa nini nashuka kimaombi?
Kwa nini nashuka kielimu? Kwa nini nashuka kiuchumi? Hilo lazima uliambie niseme hapa. Thamani ya mke kwenye ndoa ni unyenyekevu. Uzuri wako mwanamke, uzuri wako mdada, sio mahipsi. Uzuri wako sio shepu fulani. Uzuri wako uko kwenye unyenyekevu wako. Sikiliza mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, mimi huwa nashangaa nikipita nikaona mwanamke huyu ni mzuri sana, afu naambiwa ameachika kwa mume wake. Ndio, kuna wanaume wana matatizo, hatuwatetei, wapo, lakini mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake. Tuko pamoja? Sasa kwa nini huyu mwanamke na uzuri wote, huyu mwanaume anaona sivyo? Alafu unakuta ameenda kukaa hata na nini? Acha najua. Ukiangalia unasema hivi alimpendea yule akaacha mke wake mzuri. Kumbe mwanamke sio uzuri, ni tabia. Hello? Sasa ukiwa na kiburi kitakushusha thamani yako kwenye ndoa. Wewe uliyekuwa unaitwa switi utakuja kuitwa nguruwe. Umeelewa nilichosema? Usije ukafikiri ni hiyo uzuri tu. Tabia yako iwe nzuri, uwe mnyenyekevu, uwe mtu ambaye sio msemaji semaji, uwe mtu ambaye ukikosa unaomba msamaha, uwe mtu ambaye unasimamia majukumu yako, unayetambua nafasi ya mumeo. Hiyo ndoa itapona. Kwa nini nimeongea sana na mwanamke? Uponyaji mwingi wa ndoa au kwa mwanamke. Yaani sikia, mwanaume wako hapa niseme, mwanaume wewe unaweza ukamgeuza utakavyo. Ni wewe tu una uwezo wa kumharibu mwanaume na akaharibika. Sikia, sijasema anaharibika kwenda nje, kwani hata moyo wake ukiondoka kukupenda si umeharibika? Si ndio? Kuna wakati hata kupa mapato kwa sababu moyo wake hauna amani, haukupendi tena, haukukubali tena. Nini umekosea? Unyenyekevu. Kuna watu wana maunyenyekevu ya nje, yanaitwa maunyenyekevu kwa sababu akiwa nje zamani wale wa hili kabila, lakini kuna ile ya kusema radio Rasubati, sijajua hata kupaiza hiyo sauti vizuri, lakini ukitoka hivi anakusomea. Sasa hii sauti ilikuwa. Ukienda kwa wale wenzetu wengine, ulienda Mbeya nikawaambia vijana msipooa kipindi hiki, sijui anakupa kitu anachuchumaa mpaka chini, nakunywa mpaka unamaliza. Lakini hiyo sio sababu. Je, kuna unyenyekevu ndani yako? Fanya vyote ufanyavyo, lakini huku ndani kuna unyenyekevu. Naamini umenielewa. Sasa kile kiburi kinakushusha, thamani yako iko kwenye unyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu huna thamani, huna kabisa. Usiringie sura, huna. Wanaume tupo, naomba msimame wanaume.
Saa zile wanaume wangapi huwa wanaomba msamaha? Imekuwa wachache. Naomba mkae wanaume tuongee. Huu ni uponyaji wenu. Kwa pamoja. Kwa kuwa wewe ni kichwa cha familia, uwe kielelezo. Uwe nini? Ukiwa unataka wewe uombwe msamaha, uwe unaomba msamaha. Sioni shida mimi kumuomba hata mtoto wangu msamaha. Baba ulisema, ambia nisamehe mwanangu. Sasa unataka kesho aombe nini? Msamaha. Hili hapana. Umekuwa mbaya. Kama ulipenda mwili ujue maisha yanabadilika. Ulikuwa unapenda mtu lakini sasa amepanuka. Ni maisha yanaenda. Hawe mwanaume sasa unasukuma kitabu sikuelewi. Asukume mpaka matejoo, ulimchagua, kubaliana na hali. Lo. Haleluya. Ila tusisemane kwa maneno yasiyofaa. Ndio maana wenye wanyenyekevu wanasemezana, wanamaliza mambo, wanashauriana, ila wenye kiburi wataangamia. Sawa sawa. Sio mtu anakuja, unajua wewe ulininyima mboga juzi, kwanza mwanaume mwenyewe wewe, mwanaume suruali tu, hamna kitu hapa. Sio kutengenezwa. Tulia. Hata baba akija, mwambie baba, hatujapika, hatukuwa na hela ya kula, hatukuwa na pesa. Ukikoroma umepoteza. Nyenyekea. Naomba usimame. Nimejaribu kueleza angalau kidogo, lakini kuna macho ya kiburi, kuna moyo wa kiburi, na Mungu ana sababu ya haya. Hebu tathmini ndani yako, unao unyenyekevu? Tathmini ndani yako. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitaponya nchi yao. Mungu anadai tu unyenyekevu. Nisikilize, hata kama ni mgonjwa uko mahali hapa, nyenyekea, Mungu atakuponya. Haijalishi, Mungu atakuponya. Nilikuwa nasoma maandiko yanasema, ungamianeni ninyi kwa ninyi pate kuponywa. Sasa watu wanaweza kuungamiana ni wale wanyenyekevu. Unaona kuna watu wengine wanataka hata wakutane na Mungu. Huwezi kumuona Mungu kama una kiburi, una roho iliyoinuka inuka. Mungu anasema Daudi wa kupendeza moyo wangu, kwa sababu Daudi ni mnyenyekevu, hata kama anakosea ni mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Ikiwa watu wangu, Mungu anataka unyenyekevu. Mungu anataka upondeke mbele zake. Usijione mwenye kiburi, hata kama kuna namna fulani Mungu amekupa hali fulani, hebu uwe kama huna. Yaani tukiwa kanisani, umesoma uwe kama hujasoma, ni tajiri uwe kama sio tajiri. Yaani chochote ulicho, yaani wewe jione kama ni mzuri, jione kama si mzuri kabisa. Nyenyekea. Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mungu atafanya kitu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na atakukweza kwa wakati wake. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Umesema nami juu ya unyenyekevu. Nimeona faida za unyenyekevu na nimeona hasara za kiburi, ya kwamba kiburi kinanishusha. Kuna mahali nimeshuka bila kujua. Yamkini nilipokuwa naomba nikasema mimi naweza kuomba sio kama yule, Yule anaishia njiani, mimi ukaniondolea maombi kwa sababu nilikuwa na kiburi. Najua ulimshusha Lucifer kwa sababu alikuwa na kiburi. Yamkini nimekuwa na kiburi, nimeshushwa. Leo niko tayari Bwana kunyenyekea. Nimekubali kunyenyekea. Mimi sistahili mbele zako, nanyenyekea kwako katika jina la Yesu. Nikupe nafasi uende mbele za Mungu. Fanya maombi ya unyenyekevu na kichwa mbele za Bwana. Fanya maombi ya unyenyekevu na kichwa. Leo nasikia tu tujinyenyekeze mbele za Bwana. Hatustahili mbele zake. Mimina moyo wako, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Nyenyekea kwake tu, mwambie Mungu, sistahili. Hata hivi nilivyo sistahili, nilivyoolewa sikustahili, huduma nilionayo sikustahili, mali nilionayo sikustahili. Yesu, nanyenyekea. Ulioinuka Bwana haupendi. Mwambie Bwana sistahili. Mwambie Bwana mimi si lolote. Bwana mimi sistahili. Akida akasema Bwana mimi sistahili wewe uingie kwangu. Sema neno na roho yangu itapona na mtumishi wangu atapona. Alinyenyekea. Rabo saka rabo. Haijalishi wewe ni mwimba kwaya, unaona unaimba vizuri, mwambie Bwana sistahili. Haijalishi wewe ni mwimba solo, oh, wewe si chochote, wewe ni udongo tu na utabaki kuwa udongo. Nyenyekea kwa Bwana ili Mungu atuvike utukufu wake, maana anataka wanyenyekevu. Tunapoacha kunyenyekea, tunasababisha kutupwa nje kama Lusifa. Saa ingine unafanya, Mungu amekupa kufanya kitu fulani, Mungu amekupa kufanya huduma fulani, usijiinue kwa ajili ya ile huduma. Nyenyekea ili Bwana azidi kukuinua. Usijaribu kujiinua kwamba kwa sababu wewe umetumika, oh, kwa sababu wewe una kitu chochote. Bwana anataka akuinue, lazima unyenyekee, upondeke moyo wako. Daudi anasema Bwana ni rehemu. Daudi anamlilia Bwana, Daudi anapondeka, Daudi anarudi mbele za Bwana. Raba ya ndori koko sakarabo rimandori ya babobosa mandarabo yakata masakarabo rimandori ya babo. Ungama dhambi yako, ungama dhambi yako, ungama dhambi yako, ungama dhambi yako. Bwana anataka ungame na kuacha. Aungamaye dhambi zake na kuziacha. Rebo sandarabo mandariko sakarabo. Hebu tubia hiyo roho ya kutokutengeneza, roho ya kutokuomba msamaha, roho ya kutokusamehe, roho ya kuinuka, roho ya kutokusikiliza, roho ya kutokutii. Hiyo ni kiburi, roho ya madharau. Hebu itubie roho ya kudharau watu. Unajijua moyoni mwako, au unaweza ukamficha mtu, lakini shahidi wa nafsi ya maisha yako ni nafsi yako, na Mungu anakujua, na wewe unajijua kabisa kwamba mimi kuna na makundi ya watu, kuna watu ambao sioni kama wanathamani, kuna watu nimekuwa nikiwadharau, hata wakiongea sioni kama wana maana, kwa sababu yote ile. Raba ya ndori baboko sia bando, raba ya ndori koko sakarabo, katika damu ya Yesu Kristo. Baada ya hapo sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeelewa nini cha kufanya, nimeelewa umuhimu wa kunyenyekea, nami nimeamua kunyenyekea. Umesema utaniponya, umesema utajibu maombi yangu Yesu, na umesema unakaa na wanyenyekevu, unafufua mioyo yao waliotubu. Niko tayari Bwana, uniponye na kunifungua katika damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Kama una mahitaji yoyote ambayo unatamani Mungu akutendee, hiyo ni sehemu ya pili ambayo unasikia tuombe pia. Una mahitaji na unataka, okay, utaomba. Mimi actually nitaomba, lakini wewe utaomba pia. Utachukua hatua, utakuja hapa. Una mahitaji au umekuja na mahitaji ambayo unamwambia Bwana, utaomba kama dakika 5 hivi kwa ajili ya mahitaji haya. Mungu, lile nililokosea mimi, nililojivuna nikajiinua, kuanzia leo sitajivuna tena, sitajiinua tena Bwana. Ninaahidi sitainuka tena, nitoe katika hili Bwana, niinue tena, niinue tena. Mwambie Bwana niinue mahali ambapo niliwahi kujiinua bila kujua. Bwana anapenda unyenyekevu, lakini mtu anayejua, anayekubali kwamba nimekosea, akawa na roho iliyotubu, akamwambia Bwana, ninajua pengine kuna watu wako hapa, Mungu ananiambia pia, mmejibizana na wazazi wenu, mmejibizana na wazazi wenu, umejibu vibaya, mzazi wako aliumia, ulishindwa kumnyenyekea kama mzazi wako. Ni vyema ukaomba msamaha. Unapotubu kwa Mungu, tengeneza na pia na mzazi wako. Ile huzuni hujawahi kuiondoa ndani yake, kwa sababu hujawahi kumwambia nisamehe pale ambapo yamkini ulisema huu ni usichana wangu tu, huu ni ujana tu. Usijibizane, ni baba yako, ni mama yako, hata kama alikukosea wakati mwingine usijibizane naye. Unaona mambo haya yanakuudhi, ndio wanaudhi wengine, lakini wewe nenda mbali. Usijibizane na mzazi wako, usijibizane na baba yako, usijibjibu mama yako. Mama yako aliyekuzaa amebeba maisha yako, anathaminiwa tu. Hata kama Nuhu alilewa, lakini bado yule mwana alienda kumchungulia alipokuwa amelewa, alihesabiwa hatia. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, sitarudia tena, sitarudia tena, sitarudia tena. Mwambie Mungu hapa, kama kuna mtu mmekosana, kuna mtu umemkosea, utaenda kutengeneza, hata kama ni kwa njia ya simu. Ukimaliza, kuna vitu vinaenda kutendeka kwako ambavyo hujavitegemea, na utaleta ushuhuda hapa, kwa sababu Mungu anataka kuwainua unyenyekevu, na ndio sababu ya neno hili Rabo Masaya. Hata kama ni mume wako katengeneze naye, hata kama ni mke wako katengeneze naye, usione haya kama ulikosa na ukuomba msamaha, wewe mwambie, yamkini mlinyamaza tu mnaelewana, lakini hujawahi kumwomba msamaha, bado hilo jeraha halijatokaga kwa sababu hujaomba msamaha. Nenda katengeneze, mwambie nisamehe Rabayando. Lakini sasa tuenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, sitarudia tena, sitafanya tena, sitainuka tena, moyo wangu haitainuka tena. Yesu, nanyenyekea kwako, ili yeye aliye mwema na mwaminifu apate kutuinua tena. Baba wa rehema, umesema unamuinua mnyenyekevu, umemwona mnyenyekevu tokea mbali. Baba, angalia mwanao aliyesimama mahali hapa, aliyekuja madhabahuni pako, ishara kwamba amerudi. Yamkini mateso anayopata ni kwa sababu ya kile kiburi, yamkini mateso anayopata ni kwa sababu ya kile kiburi ambacho pengine ulikiona Bwana ukakomesha hicho kiburi, pengine umemshusha kwa ajili ya kiburi. Yesu, Yesu, Yesu. Kuna wengine wamepoteza nguvu ya maombi kwa sababu walijivuna kwamba wao wanajua kuomba, wakawadharau waliojazwa, wale ambao hawajajazwa Roho, hawawezi kuomba, kwamba wao si kitu. Lakini kwa namna moja au nyingine, Bwana Baba wa mbingu na nchi, leo tumenyenyekea kwako. Mungu wa utakaso, rabo rinaramanta rabo koriako sanda ya mantoria kukosa manda rabosa kariko mandara bobosa katiniria mando rabo, tutakase Yehova Jesus. Yes, hebu fungua kinywa chako, sema maneno haya tumalize. Nayoomba sasa, hebu tulia nikuongoze maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuja madhabahuni, nimerudi, nimeamua kuacha kiburi, Nimeamua kunyenyekea. Wewe umesema utaniponya. Wewe umesema utaponya maisha yangu nikinyenyekea. Nami leo Yesu nimekuja kwako. Yako maeneo mengi sana nimeona kushuka badala ya kupanda. Kumbe kiburi kinamshusha mtu. Maeneo mengine nimeona aibu. Kumbe kiburi kinaleta aibu. Nimekuwa nikiomba, kumbe kiburi kimenishusha. Nimekuwa nikiomba, kumbe kiburi kimeniletea aibu. Leo Yesu, nimeamua kuanza upya, na Yesu nisaidie. Sitaki kiburi kwangu, sitaki madharau kwangu, sitaki kiburi kwangu, sitaki madharau kwangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninanyenyekea sana na nimekubali kushuka. Nimekataa moyo mgumu. Niliyowakosea nitawaomba msamaha kwa moyo wangu wote. Nimekubali kutengeneza. Yesu, nikumbuke, nikumbuke, nirudishe tena, niinue tena, niinue tena, niinue tena, nirudishie tena, kwa sababu umeniambia nikitubu utanirejeza. Yesu, nirudishe tena, nami naahidi mbele zako ya kwamba sitainua tena kiburi, bali nitanyenyekea, bali nitanyenyekea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sitawadharau watu, sitawadharau watu kuanzia leo. Roho Mtakatifu nisaidie. Yesu, ponya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu simama nami nikuombee. Baba, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Inua tu mikono yako. Wote hawa wana mahitaji Bwana, na leo hawajaamua kuwa Farisayo, wameamua kuwa yule mtoza ushuru aliyekuja kwako. Mungu, nataka udhihirishe neno lako hili ulilonipa. Muinue mtoto wako huyu, muinue mtoto wako huyu, fungulie milango e Bwana, kwa sababu moyo wako umepondeka. Kwa unyenyekevu mkuu nasogea mbele zako Bwana, kwa unyenyekevu mkuu naomba e Bwana, ukawakumbuke watoto wako, ukawaangalie na kuwaokoa, ukawatendee mema kwa ajili ya jina lako, na wadhabihu damuni mwako, kwa sababu ni Mungu unayestahili. Fungua milango ya kazi, fungua milango ya biashara katika jina la Yesu. Wako wanahitaji kazi, Baba onekana. Yuko anahitaji mume, anahitaji mwenzi wa maisha, Baba mfungue. Mahali pote alipojiinua leo ametengeneza. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Baba usimwadhibu kwa ajili ya kiburi, maadamu ametengeneza, maadamu amekubali. Yesu Kristo, Baba namleta mama huyu, namleta baba, namleta kijana huyu, kila mmoja mpe neema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naomba urudi. Jambo hili liwe endelevu.
Jumapili ijayo ni ibada ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo pia ujipange. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba funga macho yako tumshukuru Mungu pamoja, alafu tuweze kuhitimisha. Bwana Yesu, tunasema asante mfalme wa falme, libarikiwe jina lako litukuzwe, kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka sasa hivi. Tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona Bwana kutuhudumia sawasawa na kusudi lako. Baba, tunasema hakuna aliye kama wewe Bwana Jehova mfalme. Tazama Mungu wetu na Baba yetu, umemhudumia kila mmoja mmoja kwa kadri ambayo Bwana umekusudia siku ya leo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako uliomtumia kama chombo chako Jehova mfalme wa amani, ukamtumia hata siku nyingine tena. E Bwana, Katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima, tunakurudishia peke yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Asante Bwana Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, hata haya yote tulioahidi mahali hapa Bwana, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi mpe neema kila mmoja, e Mungu wa mbingu na nchi, ukafungua madirisha ya mbinguni Jehova Mfalme, madirisha e Bwana na milango ya pesa Jehova Mfalme, Mungu wa mbingu na nchi, ikawa baraka haya yote tulioahidi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba, tunapoondoka mahali hapa, Mungu wetu na Baba yetu, na achilia mikononi mwako kila mmoja, katika jina la Mungu Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Basi kama mwenyekiti alivyotangaza kwamba muonane hapo nje, kiongozi wa mama hakikisha hata mmoja asiondoke kwa mama, na pia wale wageni watabaki kwa dakika chache, wataonana na shemasi pale nyuma, hakikisha unafanya hivyo.